Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kukomenti Vumbua TV.
Ya mpenzi mtazamaji wa Vumbua TV, usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment kwa kila habari tunayokupa. Na mambo yanazidi kuwa sio, mambo yanazidi kuwa nani, yani wanasema bundi anazidi kutua katika timu ya Msimbazi baada ya kuonekana kabisa kwamba kuna kutokuelewana au sintofahamu kati ya mdhamini wa timu hiyo Mo Kassim Dewji na uongozi wa timu hiyo. Naam, kila mtu amezidi kumtupia lawama mwenzake kwamba yeye ndio amekuwa chanzo cha kuhakikisha migogoro inaendelea katika klabu hiyo ya Simba. Naam, sisi kama Wanavumbua TV tumepiga kambi katika makao makuu ya Msimbazi na kusikiliza maoni ya wadau wengi na wengi. Kama unavyojua, asubuhi ndio mida ya gahawa, kupata gahawa, kila mdau alicho, kila mmoja anazungumza yake na kila mmoja ameonekana yuko katika kambi ya moja na kuacha na kuilaumu kambi nyingine. Naam, katika habari tulizonazo wanasema yule mfadhili wa timu hiyo Mo Dewji muda si mrefu anaweza kuondoka katika timu hiyo, na yeye mwenyewe amesema japo ametoa takriban bilioni 5 kwa ajili ya usajili, sijui ni kweli au la, lakini anaweza kuziacha na kuendelea na mishe zingine. Kama unavyojua, wanasema sababu haswa alipoulizwa Mo Dewji na Wanavumbua TV, kwa nini unaondoka, alichosema yeye anasema kuna kutokuaminiana katika kunakoendelea katika klabu hiyo ya Msimbazi. Yani kama unavyojua machampioni wa Tanzania TPL, Tanzania Premier League, kwa takriban misimu miwili mfululizo Simba wamezidi kuwa na sintofahamu na mtafaruku, na hiyo inawapelekea unadhani yani kinachoelekea Simba kwa sasa ni kile ambacho kimeikuta Yanga kwa takriban misimu mitatu mfululizo na kuwafanya wakose makombe. Hiyo imekuja baada ya kuonekana kabisa kwamba mdhamini wa timu hiyo Mo Kassim Dewji, kwanza sakata lilianza kwa mzee Hamis Kilomoni kwamba mzee yule alikatalia hati, lakini ukiangalia viongozi wote wa Simba kuanzia mwenyekiti wa timu hiyo Swedi Nkwabi aliweza kusema kabisa kwamba wana mipango mizuri na Mo na hizo hati wao ndo wanajua ziliko na wametengeneza mpya, lakini Mo Dewji anasema anashangaa mpaka sasa hapewi chochote, yani na hivyo inampa hofu. Kwa nini awekeze katika timu ambayo haitaki kumpa dokumenti za kwa ajili ya kuwekeza? Huwezi kuwekeza sehemu yoyote ile ambayo haikulipi. Mo Dewji ndo kilio anachokishikilia hicho, na pia sababu nyingine anayosema ni kwamba kuna kutokuaminiana, kwani hakuna siri katika Simba. Yeye na kikao chake chote cha baraza la wadhamini au wadhamini wa timu hiyo wameweza kupanga mambo mazuri kwa ajili ya Simba na mambo mengi kwa ajili ya Simba, lakini anashangaa mambo hayo ghafla binivu anayakuta kwa wabaya wake, nao wanaelewa na wanazidi kupangua mipango ambayo yeye na watu wake wengi wameipanga. Hivyo haamini kabisa kwamba Simba ni sehemu sahihi kabisa ya kufanya kuweka pesa zako na kuweka, kwa sababu sehemu yoyote ambayo huaminiwi, sehemu yoyote ile ambayo hakuna siri, kama unavyojua mambo ya pesa yanahitaji siri na mambo ya pesa yanahitaji kuaminiana. Hivyo kama hakuna kuaminiana, basi hakuna uwekezaji utakaoweza kutokea katika timu hiyo ya Simba. Usisahau kusubscribe Vumbua TV.
Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kukomenti Vumbua TV.